Hey, what's up? It's your girl MAUA Sama. Yes, naitwa Maua Sama na kwenye web series hii ya online nimeact kama HANNA.
Hello, naitwa LucyCharles. Kwenye online series nimecheza kama BRENDA.
Naitwa Elizabeth Michael Lulu kama wengi mnavyonifahamu, lakini this time mtanifahamu kama IVON.
BRENDA ni kiongozi, anawakilisha wasichana wengi ambao wanaamini kwamba wana uwezo wa kuweza kuongoza watu wengine.
Okay, HANNA ni mdada ambaye ana represent wadada wengi kwenye maisha yetu ya kila siku. So yeah, sitaki kuongelea sana kwa sababu nitakuwa nimekumwagia kuku kwenye mchele.
Nitafurahia na nitapenda kama sitomwelezea sana ili uweze kumjua akiwa kwenye action na ukianza kumuona katika kazi yake, lakini kwa ufupi tu, IVON ni msichana mrembo, mzuri, msichana ambaye anataka kujua vitu, msichana ambaye anatamani kufanya vitu, japokuwa anakutana na baadhi ya changamoto kwenye maisha, lakini hazimzuii kutaka kuendelea kujua vitu na kufanya vitu. Ni mwenye ndoto kubwa. Yeah.
First of all, nimeenjoy sana kufanya kazi na character wenzangu. It's my first time acting. But I was so happy, nimeenjoy, it was fun, it was more than just any, ni kitu kizuri ambacho tumeblend in, tumeelewana, it was very good. Hii inaonyesha kabisa kwamba hii kweli taifa letu linaendeshwa na mwanamke, na ukiangalia sisi ni one of the A-list artists, kila mtu kwenye sekta yake, lakini wote tumeblend in vizuri, hakukuwa na matabaka or anything. It was very, very beautiful. I love.
Tofauti zaidi nimeona ni jinsi ambavyo production walivyojipanga, maana mara nyingi watu wanaandaa kila kitu lakini hawaweki nguvu kwenye production. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinatakiwa on set kilipatikana. Lakini pia wasanii tulikuwa tuna utulivu, maanake kuna upendo. Una kila kitu ambacho unachokihitaji unakipata.
Tumekuwa na aina fulani ya maudhui yanayotambulisha kazi zetu pengine za Kitanzania au za Kiafrika, lakini kama nilivyosema tunajitahidi kuendana na kasi ya ulimwenguni. Maudhui ya kazi yetu hii ni comedy pamoja na drama, yani dramedy, sisi tumeiweka hivyo. Yani maudhui ambayo yatakufurahisha huku yanakufundisha.